Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninakumbuka kuna wakati fulani nilialikwa kwa chakula cha jioni kwenye familia moja. Na hii ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa na watoto watatu. Na wakati tulipokuwa tunakula, ninakumbuka yule mtoto wa kwanza wa kiume alikuwa labda na umri wa miaka 7 au 8 hivi. Ghafla akasema kwamba padre, hata mimi nataka kuwa padre. Watu tukafurahi pale, tukafurahi, tukashangilia kwamba kijana ametangaza nia, anataka kuwa padre. Na baadaye wakati tumemaliza kula tukiwa tumekaa, nikamuuliza swali. Nikamwambia, rafiki yangu, kwa nini unataka kuwa padre? Akajibu akasema, unajua padre, nataka kuwa padre kwa sababu nimegundua kila padre akitembelea nyumbani kwetu, akitutembelea, siku hiyo chakula kinabadilika. Siku hiyo chakula kinapikwa kizuri, tunakula kuku siku hiyo. Kutakuwa na soda. Kwa hiyo akawa na yeye akaamua kwamba na yeye bora tu awe padre. Ndugu zangu, ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 21, utakutana na habari ya mwandishi mmoja ambaye alimwendea Yesu akamwambia kwamba Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Na Yesu akamjibu akamwambia, unajua mbweha wana mapango, ndege wa angani wana viota vyao, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Ndugu zangu, kila ninaposoma sehemu hii ya Injili ninaona ina kitu kinachofanana na stori ya huyu mtoto ambaye alitaka kuwa padri kwa sababu aliona kila padri alipoenda kusalimia nyumbani kwao chakula kilikuwa kizuri siku hiyo. Unajua, kabla huyu mwandishi hajaamua kwenda kwa Yesu kueleza nia yake ya kumfuata, bila shaka alishaona mambo makubwa, alishaona miujiza ambayo ilikuwa ikifanywa na Yesu. Bila shaka alishaona wakoma wakitakaswa, bila shaka alishaona wagonjwa wakiponywa na Yesu, bila shaka alishaona Yesu akituliza dhoruba, bila shaka alishaona Yesu hata akifufua wafu. Huenda hata alishaona Yesu akifanya miujiza mingi mikubwa sana. Na mimi ninaamini wakati mwingine ninafikiri huenda huyu mtu alijisemea moyoni mwake kwamba kuna kitu cha pekee kwa huyu Yesu. Huyu si mtu wa kawaida huyu. Kwa sababu mbona watu wengi wanamfuata? Mafundisho yake ni ya pekee sana, ni mazito. Watu wengi wanampongeza, watu wengi wanamkubali. Akajisemea amejaliwa karama nyingi huyu. Huyu mbona ni wa pekee sana. Kwa kweli nitamfuata. I will follow this man. Siwezi kumwacha huyu Yesu. Lakini cha kushangaza au kinachonigusa ni kwamba Yesu alipomtazama huyu mwandishi akamwambia, Bwana, unataka kunifuata kwa sababu umeona tu miujiza inayotendeka. Umeona kazi ninazofanya, umeona miujiza ninayofanya. But you should follow me because you are ready to sacrifice. Unapaswa kunifuata kwa sababu upo tayari kujitoa sadaka. Ndugu zangu, mimi sikutaka kumwambia yule mtoto aliyetaka kuwa padre maneno kama haya ya Yesu kwamba kwa sababu niliona bado ni mdogo sana yeye kufahamu kwamba upadre ni sadaka. Sasa ndugu zangu, ni muhimu tufahamu kwamba ufuasi wa Kristo ni sadaka. Ufuasi ni sadaka. Unajua kuna tofauti kati ya mashabiki na wafuasi. Kuna tofauti kati ya kuwa mfuasi na kuwa shabiki. Sasa Yesu hahitaji mashabiki, wala Yesu hatafuti mashabiki. Yesu anatafuta wafuasi. Kwa sababu kuwa shabiki hakuhitaji sadaka yoyote. Ila kuwa mfuasi wa Yesu kunahitaji sadaka kubwa. Kuwa mfuasi wa Kristo ni kuwa tayari kujitoa sadaka kila siku. Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Hebu rudi nyuma alafu jaribu kukumbuka zile nyakati ambazo ulifanya maamuzi kwamba utakuwa unakwenda kanisani kila siku na ukawa unaenda. Ukaamua utakuwa unasali kila siku na kweli ukawa unasali. Ukaamua kwamba utakuwa unaketi mbele ya Yesu na kumwabudu Na ukawa unafanya hivyo. Hebu tazama, inawezekana kilikuwa ni kipindi ambacho ulikuwa unahisi upendo mkubwa sana wa Mungu. Ulikuwa unaona kama kila siku Mungu anakubariki, una amani. Ulikuwa unapata mafanikio, kama ni masomo unafaulu vizuri, kama ni biashara inakwenda vizuri, unapata faida kila siku. Labda hata ulikuwa umepata kazi nzuri, unapata mshahara mkubwa, unapandishwa vyeo kila siku, mpaka ukawa unakumbuka kutoa hata fungu la 10. Ulikuwa mwaminifu. Ulikuwa unaishi kwa furaha, kwa lugha nyingine. Kama ni maisha ya jumuiya yalikuwa yanaenda vizuri, unaona uwepo wa Mungu, unaona watu wanakukubali, watu wanakupenda. Kama ni ndoa, ulikuwa unahisi ni kama vile umeoa malaika au umeolewa na malaika. Ulikuwa ni kama vile unaona uko paradiso, uko paradise. Inawezekana ulikuwa na furaha kubwa kipindi hicho mpaka ukawa unamwambia Mungu, sitakuacha milele. Ukaweka ahadi nyingi sana kwa Yesu. Ukawa unamwambia Mungu, hakuna kama wewe, unaimba kila saa, hakuna kama wewe. Inawezekana ulikuwa unawatia watu moyo, una nguvu, unawatia watu moyo. Waliokata tamaa, unawashangaa kwa nini wanakata tamaa. Ukawa hata unashuhudia makuu ya Mungu kwenye maisha yako na watu wakawa wanaguswa na wewe. Sasa lakini vipi mambo yalipobadilika? Au vipi mambo yanapobadilika? When joys begin to disappear, vipi vurugu zinapoingia kwenye maisha yako? Vipi changamoto zinapoingia kwenye maisha yako? Vipi pale ambapo utulivu na ile amani uliokuwa unaipata kwenye maisha yako ya jumuiya huipati tena? Vipi pale ambapo ule utulivu uliokuwa unaupata kwenye ndoa yako haupo tena? Vipi ile furaha na amani uliokuwa unaenjoy kwenye ndoa haipo tena? Vipi unapopata distractions hata kwenye maisha yako ya sala? Vipi majaribu yanapokuwa makali tofauti na mwanzo? Unashangaa kila mahali watu hawakuelewi, unaona vile ni kama vile watu hawakupendi. Vipi magumu na changamoto kwenye familia zinapozidi, pamoja na kwamba unasali sana, unaona ni kama vile hizo sala hazifanyi kazi. Badala ya mambo kuwa rahisi, unaona ni kama mambo yanazidi kuwa magumu kila siku na kila siku. Sasa katika hali zote hizo, je, bado unaweza kusema kwamba Bwana, nitakufuata popote uendapo? Au ndo unasema Bwana, kwa kweli naomba nionyeshe njia ya kurudi? Ndugu zangu, ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni hiki, kwamba kwenye nyakati kama hizi, kwenye nyakati ambazo mambo unaona yamebadilika, yamekuwa magumu, kwenye nyakati ambazo changamoto zinazidi, matatizo yamepamba moto na kadhalika, huo ndio wakati mwafaka wa kufanya maamuzi ya kumfuata Bwana. Huo ndio wakati mwafaka wa kufanya maamuzi ya kumtafuta Mungu. These are times for real decision making if you want to follow the Lord. Ndugu zangu, wakati wa kufanya maamuzi ya kumfuata Bwana sio tu wakati ambapo chakula ni kizuri. Wakati wa kufanya maamuzi ya kumfuata Bwana sio tu wakati ambapo life is comfortable. Wakati wa kufanya maamuzi ya kumfuata Bwana sio tu wakati ambapo kila mmoja anakupongeza. Sio tu wakati ambapo mambo yamekunyookea. Wakati wa kufanya maamuzi ya kumfuata Bwana sio tu wakati ambapo biashara inaenda vizuri. Sio tu wakati ambapo kila mmoja kwenye jumuiya anakupenda, ndoa imetulia, ina amani. The time to decide to follow the Lord is even when everything is difficult. That is the time. Fanya maamuzi ya kumfuata Yesu wakati ambapo mambo ni magumu pia. Hata wakati ambapo hueleweki, watu hawakuelewi. Fanya maamuzi ya kumfuata Yesu hata wakati ambapo unalalamikiwa, unadhihakiwa, hata wakati ambapo biashara inayumba, wakati ndoa inayumba, wakati mambo kazini ni magumu, sio shwari, wakati uchungaji umekuwa mgumu. Kwa sababu katikati ya magumu haya yote, Kama bado utaweza kufanya maamuzi ya kumfuata Bwana, that is commitment. Hiyo ndo inaitwa commitment. Ndugu zangu, kumbuka kwamba where there is sacrifice there is love, and where there is love the Lord is always there. Kwenye maisha kuna wakati ambapo tutalazimika kufanya maamuzi kama sisi ni wa Bwana au la. If you are for the Lord or not. If we are for the Lord or not. Sasa tumwombe Mungu atujalie neema. Neema kwamba tunapokutana na mambo magumu kwenye maisha, wakati majaribu yanapokuwa magumu na mazito, wakati msalaba unapoonekana umekuwa mzito haubebeki, bado tuweze kusema pamoja na haya yote nimeamua kumfuata Bwana. Pamoja na haya yote nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumtafuta Mungu. Mungu Mwenyezi atubariki. Mungu Mwenyezi akutunze. Fuatana nami tena katika video itakayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza ndo unatazama video hii, hujawahi kutazama, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakualika kwamba usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification labda kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, na tuweze kufuatana kwa pamoja. Lakini pia ninakualika na nakuomba kama unaweza kushare ujumbe huu kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.